Sasa tunaelekea katika zoezi la kwenda kukabidhi zawadi kwa mabingwa wetu. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tuna makundi mbalimbali. Kwa nafasi ya kipekee sasa tutaanza na makundi yalikuwa yakifanya shughuli mbalimbali katika michuano yetu. Tutaanza na zawadi ya mratibu bora wa mashindano wa kipindi chote cha miaka 8. Ndugu yangu Almas Mosh, karibu kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi. Na zawadi hii atakabidhiwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Ilemela. Karibu Almas. Zawadi ya pili, tutakuwa tuna mtangazaji bora wa michuano hii kwa msimu wa 8. Ninaomba nimkaribishe ndugu yangu Paul PM almaarufu Mpenya kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka kwa mgeni rasmi. Karibu sana. Zawadi hii itakabidhiwa na kwa niaba ya mkurugenzi afisa michezo, tunaomba ukabidhi zawadi hiyo.
Kamati ya waamuzi ya TFF.
Asante. Zawadi ya tatu, tunaye daktari bora. Katika michuano hii tulikuwa tuna madaktari kadha wa kadha. Ninaomba nitambue zawadi hii sasa atakwenda kukabidhiwa na mjumbe wa TFF, ndugu yangu daktari bora Mbwana Tajiri. Popote ulipo, pita mbele kwa ajili ya kuchukua zawadi. Mbwana Tajiri. Mzee Mbwana, tafadhali popote ulipo.
Mzee Mbwana tunampokea.
Mzee Mbwana. Mzee Mbwana. Asante. Wakati huo sasa, ndugu mgeni rasmi, katika michuano hii pia tulikuwa tuna mashindano ya michezo mbalimbali. Ninaomba sasa, tulikuwa tuna mashindano ya michezo ikiwepo mchezo wa karata. Kwa nafasi ya kipekee aliyeibuka bingwa kwa kata zetu zote 19 ni kata namba 3, aliyeibuka mshindi wa 3 ni kata ya Busweru. Hawa ndugu mgeni rasmi, utakwenda kuwakabidhi kitita cha fedha takribani 100,000, lakini pia kwa kutambua mchango wao, hongereni sana kata ya Busweru. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya. Zawadi ya tatu, ndugu mgeni rasmi, tunaye bingwa wa pili aliyepatikana ni kata ya Pansiansi. Kata ya Pansiansi, popote mlipo mtakabidhiwa Pansiansi.
Zawadi ya karata.
Atakabidhiwa na mjumbe wa kamati ya uamuzi. Asante. Na aliyeshika nafasi ya kwanza kwa mchezo wa karata, ndugu mgeni rasmi, ni kata ya Meko. Popote mlipo, hawa watapokea fedha taslim. Huyo ni daktari bora kabisa wa michuano hii kwa msimu wa 8 The Angeline Jimbo Cup 2024. Lakini pia kwa zawadi ya mshindi wa kwanza ni kwa kipengele cha mchezo wa karata, tunao kata ya Meko. Hawa watapokea takribani 300,000, lakini pia watakwenda kupata bunda la karata. Asante. Tunalo pia kundi jingine, ndugu mgeni rasmi, walikuwa wanashindana katika mchezo wa bao. Hawa ilihusisha kata zote 19 na mshindi wa tatu ameibuka ni ndugu Msuka. Ndugu Msuka, popote ulipo, jongea kwa ajili ya kupokea zawadi yako. Na hapa atakabidhiwa pia na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Ilemela, ndugu Msuka. Na mshindi wa pili ni ndugu Kasimbo. Mshindi wa pili ndugu Kasimbo. Na mshindi wa tatu ni hawa wenzetu wenyeji kutoka Polisi Kirumba. Hawa watakabidhiwa takribani shilingi 300,000, lakini pia watakwenda kupata zawadi ya bao jipya kutoka kwa mbunge wa Ilemela.
Mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza. Asante. Tulikuwa tuna mchezo pia, mchezo wa draft, ndugu mgeni rasmi, kutoka kata zetu zote 19. Na aliyebuka namba 3 ni kata ya Nyasaka. Popote walipo kata ya Nyasaka waweze kusogea kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi yao.
Haya, mshindi wa pili ni kata ya Ibungilo. Mshindi wa pili kata ya Ibungilo, na mshindi wa pili ni kata ya Ibungilo kwa mchezo wetu wa draft kwa kata zetu zote 19. Na mshindi wa kwanza ni kata ya Meko kwa mchezo wa drafti. Huyu atakwenda kupokea drafti jipya, lakini pia atakwenda kupokea fedha takriban shilingi 300,000 kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Ndugu mgeni rasmi, pia tulikuwa sasa tunaingia katika mchezo wetu ambao umetamatika uliohusisha kata zetu 19, lakini pia na makundi mbalimbali. Hapa tuna zawadi za makundi, lakini pia tutakuwa tuna zawadi za jumla. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tuanze na zawadi ya kundi la wahamasishaji, makatibu wa siasa na uenezi bora kutoka kata zetu 19. Na zawadi hii inachukuliwa na ndugu John Aule Memba kutoka kata ya Nyakato. Huyu ndugu mgeni rasmi anapokea takriban shilingi 200,000 taslim kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kwa kata zetu 19 tulikuwa na watendaji wetu wa kata. Sasa hapa tutakwenda kumkabidhi mtendaji wa kata bora aliyefanya vizuri kwa msimu huu. Na hapa tunaye ndugu Victor Leonard kutoka kata ya Kahama. Huyu atapokea takriban shilingi 200,000 taslim kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Na anayefuata ndugu mgeni rasmi, tulikuwa tuna kundi la waandishi wetu wa habari. Hao walikuwa wanahakikisha wanafika viwanja vyetu vyote vinne yalipokuwa yanafanyika mashindano haya. Ninaomba nitambue uwepo na washindi wetu hawa. Mheshimiwa mbunge ameamua wote awapatie zawadi. Ninaomba nitaje kwa majina. Tunaye ndugu Rudimo, tunaye Buda, tunaye Marizia, tunaye Silas na tunaye ndugu Sky. Popote mlipo mpite kwa ajili ya kuchukua zawadi.
4 PM. Marefa wako wanne. Six.
Naona mpiga picha naye anapigwa picha leo. Asante, hao ndio walikuwa wapiga picha wetu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tulikuwa tuna kundi la marefari waliokuwa wakiendesha michuano yetu hii katika michezo yetu yote 82. Refa bora hapa tunao wanne. Tuna ndugu Manyanya, tuna ndugu Juma, tuna ndugu Mastula na tuna ndugu Kavawiri Kasanga. Hawa watapokea zawadi wote kwa pamoja na wataenda kuigawana kama ambavyo imeandaliwa na mheshimiwa mbunge.
Yasini Gumpi. Kwa marefa. Yes. Yu, mbona ishiki mwanangu?
Ndio hii. Hiyo bado ilikuwa.
Saja Yasini Gumpi. Hii hapa.
Na hii.
Yasini Gumpi.
Asante, asante.
Yasini Gumpi kwa marefa Yasini Gumpi. Kasanga Kavawiri. Manyanya.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, tunalo pia kundi la kocha bora, na hii zawadi inakwenda kwa ndugu Deus Bosco kutoka kata ya Ibungilo.
Yasini Gumpi.
Asante. Tunaye pia mfungaji bora. Huyu kocha bora pia anapokea pesa taslimu shilingi 200,000, lakini pia anapokea kikombe kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Ndugu mgeni rasmi, tunalo pia kundi la mfugaji bora. Sasa hii ya mwaka huu ndugu mgeni rasmi imekuwa hatari. Tunao wafungaji bora wanne ambao wamegongana wote wana magoli 6. Kwa watatu, wa kwanza ni ndugu Ibrahim kutoka timu ya Bajaji, wa pili ni ndugu Godfrey Onesmo kutoka timu ya Bugogwa, na watatu tunaye ndugu Victor kutoka kata ya Nyakato. Kwa mantiki hiyo ndugu mgeni rasmi, wote hawa wana magoli 6.
Lakini watapokea fedha hiyo na wataigawana sawa. Kikombe atapokea yule aliyefikisha timu yake fainali ambaye ni ndugu Godfrey Onesmo kutoka Bugogwa.
Bado mmoja. Haya, sogeni pale. Mikono.
Asante. Bugogwa anamalizia na kikombe baada ya kukabidhiwa fedha hiyo ya wafungaji bora.
Ndio ishaisha.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, pia tunayo timu yenye hamasa. Tulikuwa pia tuna mashindano ya timu inayofanya hamasa. Zawadi hii ndugu mgeni rasmi inakwenda kwa timu ya Bajaji FC. Hawa wanapokea takribani shilingi 200,000 kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Sita. Asante. Ndugu mgeni rasmi, pia tunayo timu yenye nidhamu na
Mchezaji bora. Mchezaji bora. Mchezaji bora.
mchezaji bora. Asante. Ndugu mgeni rasmi, sasa ninaomba twende kwenye zawadi ya mchezaji bora. Hapa tuanze na kipa bora. Zawadi hii inakwenda kwa ndugu Simeo kutoka kata ya Ibungilo, anapata takribani shilingi 200,000, lakini pia anakwenda kupokea zawadi ya kikombe kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Asante. Asante. Ndugu mgeni rasmi, pia katika michuano hii tunaye mchezaji bora. Kipa bora anakuja.
Kipa bora ule pale au mmechanganya?
Mwenezi bora mbona tayari
Mchezaji bora. Bahasha hiyo, bahasha. Mchezaji bora.
amechukua mchezaji bora?
Mpe mchezaji bora.
Naita mchezaji bora.
Mchezaji bora.
Asante ndugu mgeni rasmi. Tunacho pia kipengele cha mchezaji bora. Zawadi hii inakwenda kwa ndugu Joseph Dominic kutoka Bugogwa. Huyo atakwenda kupokea takriban shilingi 200,000, lakini pia atakwenda kupokea kikombe. Tunaye pia nani? Mwenezi tayari. Tayari.
Ya nidhamu. Memba kachukua ya nidhamu. Mwite memba arudi.
Asante.
Timu yenye nidhamu Nyamongoro.
Timu ya nidhamu.
Eh.
Asante kwa nafasi hiyo pia ameandaa timu ya nidhamu.
Timu yenye nidhamu.
Asante kwa nafasi hiyo. Sasa tunakwenda zawadi kuanzia na mshindi wa nne. Kata iliyoibuka mshindi wa nne ni kata ya Nyakato. Kata ya Nyakato, tusogee kwa ajili ya kuchukua zawadi. Hawa wanapokea takriban shilingi 1,000,000 kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Asante ndugu mgeni rasmi. Tunayo pia zawadi ya mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu huyu atakwenda kupokea shilingi 1,500,000 taslim, lakini pia atakwenda kupata medali kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Hawa si wengine ni kata ya Kiseke. Kata ya Kiseke, karibuni sana wachezaji kata ya Kiseke. Tunaomba captain akae mwisho. Wachezaji, captain akae mwisho. Captain kata ya Kiseke akae mwisho kwa ajili ya kupokea zawadi. Captain Kapteni ubakie mwishoni. Kapteni kata ya Kiseke bakia mwishoni kwa ajili ya kwenda kupokea zawadi yako. Kitita cha shilingi 1,500,000. Asante. Na hapo mwishoni namuona mdogo wangu Kawembe akienda kupokea zawadi.
Ana mshindi wa pili.
Asante, asante studio. Asante studio. Sasa ndugu mgeni rasmi, tunaingia sasa kwa mshindi wetu wa pili ambaye atakwenda kupokea takribani shilingi 2,000,000, lakini pia atakwenda kupokea medali kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Hawa si wengine bali ni Bugogwa FC. Karibuni sana, kapteni abakie mwishoni. Bugogwa FC. Bugogwa FC. Asante. Hao ni Bugogwa FC wakienda kuchukua zawadi yao. Hawa wanapokea kitita cha shilingi 2,000,000 taslim kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Asante. Asante. Ndugu mgeni rasmi, sasa tunakwenda kwa bingwa wa michuano hii msimu wa 8 2024, na hawa watakwenda kupokea takriban shilingi 2,500,000, lakini pia watakwenda kupokea medali na kikombe kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Na hawa si wengine ni mabingwa kata ya Ibungilo. Asante.
Naomba utaratibu wa picha yani hao mabingwa. Oh, naomba utaratibu. Naomba utaratibu. Wanakuja hapa. Hapa mbele.
Asante. Asante. Nawaomba sasa wachezaji wote wa kata ya Ibungilo tusogee mbele ya jukwaa kuu alipo mgeni rasmi. Wakati huo kapteni akijongea kwa ajili ya kukabidhiwa mwari. Wachezaji wa kata ya Ibungilo wote naomba tusogee meza kuu hapa. Wachezaji wote timu nzima naomba tusogee Meza kuu hapa kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi. Nani mkabebe ile dude, lisogee mbele. Hilo la nanili. Picha kwanza. Asante. Asante. Sasa ni muda wa kwenda kukabidhiwa kikombe na mheshimiwa mbunge. Ninaomba wote tufuate maelekezo ya wapiga picha.
Bango lile nilitengeneza vibaya, simwona refa. Sijawaelekeza hivi. Toka jana nakwambia bango kipisi la hivi. Mimi nakutengeneza
Asante, makofi mengi na vigelegele kwa wenzetu wa Ibungilo, mabingwa wa The Angeline Jimbo Cup 2024 msimu. Asante, asante. Tunakushukuru sana mgeni rasmi.
BMG, pamoja daima.